Safari ilikuwa nzuri, sema alhamdulillah tumefika salama Zanzibar. Tulikuja kwa awamu mbili kama mlivyoona, tulitaka tuwavuruge kidogo.
Umetupata.
Tumetanguliza benchi la ufundi boti ya saa 5, alafu wachezaji wakaja boti ya saa 6. Lengo ni kuwavuruga tu, msielewe mipango yetu, kwa sababu naambiwa toka jana mnakesha pale bandarini muweze kunasa watoto wanaokuja, lakini tunawavuruga vuruga hivyo hivyo.
Vibaya mno.
Na niwaambie tuliosoma Cuba saa hizi saa 10 nilijua wote mtakuwa hapa, watu wengine wanashuka saa hizi pale.
Acha.
Ni kweli.
Kwa yule mchezaji tulioambia kashafika amefika kweli au?
Kwani tulisema wangapi?
Ndio ulikuja nao wewe?
Tulisema wangapi?
Kumbukumbu nimepoteza. Hivi kuanzia wawili.
Yeah, tusitupangie. Tulituma hawa, tukienda wote saa 6 hawa watanasa tukio letu. Kwa hiyo hawa twende saa 5, saa 6 wavuruge, alafu saa 10 tukiwa nao kwenye mazoezi tupitishe ajenda yetu, na tumefanikiwa.
Kama mshapitisha hapa.
Nyie si mko hapa bandarini, pia kuna jambo letu linaendelea sasa hivi.
Kwa hilo jambo la saa 6 tayari liko hotelini. Kwa hiyo hujalileta hapa.
Yule ana siku tatu. Yule ana siku tatu yuko Zanzibar. Tunasema mwamba atambulishwa kesho. Ana siku tatu yuko hapa Zanzibar. Lakini kuna jambo letu lingine tumelipitisha saa 10 hii.
Tuibie siri linahusiana na nini?
Bandarini.
Ni mchezaji ama ni nini?
Kwani sisi ni timu ya nini?
Mpira wa miguu.
Sasa tutapitisha ukwaju.
Kwa hiyo atakuwa ni mchezaji naye. Mbona ukwaji wale?
Maana kuna sisi timu ya mpira wa miguu bwana, tuwezi kupitisha ukwaju hapa, urojo wala nini. Tunapitisha vitu vya football. Hata tumempitisha rais. Je, Kishai.
Mimi sasa sawa.
Tumewawahi safari hii, tumewazunguka hivi. Unajua nani atambulishwa kesho?
Yaani ile walosema kwamba wamewaibia airport mara hii ninyi
Tumewazunguka. Sasa hivi tunawachezesha hivi yani.
na ninyi mmeiba.
Hatujaiba mtu sasa, shavuka level za kuibiana wachezaji, shavuka level za kuibiana wachezaji, shavuka hizo level za kuibiana wachezaji.
Walishamalizana naye.
Sisi tunasajili kulingana na matakwa ya benchi la ufundi. Hatuna tena mpango wa sijui nani kasajili tumkwapue, hapana. Ni sisi tukiwa na target yetu, ukitufuatilia tunakuonyesha misuli yetu. Yaani tukiwa na mpango wetu, alafu ukajifanya unapenya penya utaka kutuharibia, ndio tunakufanyia kama tulivyofanya kwa Shahani. Kwa hiyo ukituma ngalawa, sisi tunatuma ndege. Tunakuonyesha kwamba sisi ni wakubwa.
Wanacheza timu ya vijana pia tumewashuhudia hapa.
Kwanza tutoe pongezi zetu za dhati kabisa kwa serikali ya Zanzibar kwa maboresho makubwa ambayo yamefanyika hapa Amaan Complex. Unajua ukiwa Dar es Salaam hii story unaisikia kwenye vyombo vya habari. Kuna maeneo huwezi kuyaona, na ukisikia wanasema hii ni complex ya kisasa unaweza usiamini. Hapa tunafanyia mazoezi hapa kwa faida ya watazamaji wa vyombo vya habari. Hapa ni uwanja ambao upo karibu na uwanja wa Amani. Yaani Amani ilipokuwepo pembeni ndio kuna hii pitch. Sasa hii ni level, unajua ni level kubwa hii, ni level ambayo kwa Zanzibar haikuwahi kuwepo. Lakini tu sio Zanzibar, ukiangalia kwenye taifa letu kama unapata sehemu yenye complex kubwa kama hii haziwezi kuzidi 3. Kwa maana yake tupongeze sana serikali ya Zanzibar kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, na ninaamini sasa hii itakuwa chachu ya kuzalisha wachezaji wengi wakubwa kutoka hapa Zanzibar ambao Yanga tutakuja kuwachukua.
Hapa kuja kuwachukua hapa kama mlivyomchukua Shehani.
Kama tulivyomchukua Shehani. Mchezaji mkubwa akichipukia Zanzibar tunapigiwa simu, kuna mali huku tunaifuata.
Kumbe ndio huwa wanawapigia.